ALIYOYAFANYA SAMATTA yalikuwa ni maamuzi magumu, vijana wana mengi ya kujifunza. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania ambaye ameweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji Clement Mzize, ambapo anadai kwamba wakati anaondoka TP Mazembe, Mbwana Samatta aliacha pesa nyingi zaidi ambayo kwa sasa hata Yanga imeshindwa kumlipa Clement Mzize. Mwaka 2015 mshahara wa Samatta ulikuwa zaidi ya milioni 60, lakini aliamua kutimkia KRCGENK ambapo alilipwa mara mbili ya pesa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, maboresho ya Mzize hayajafika kiasi kama hicho ambacho Mbwana Samatta alikuwa anavuna kwa mwaka 2015. Yalikuwa ni maamuzi magumu, vijana wana mengi ya kujifunza juu ya thamani ya mchezaji, aliweza kuzungumza mdau huyo kwa kudai kwamba respect Captain Samago 77, akiwa anamaanisha ni kile ambacho kimeweza kutokea kwa Clement Mzize, ambapo Clement Mzize ameacha ofa nono ambayo ilitakiwa aende akatengeneze jina huko, huenda angepata ofa kubwa zaidi, na badala yake ameamua kuongezea kandarasi nyingine kunako klabu ya Yanga, huku akiamini kwamba kile ambacho alikiacha Mbwana Samatta akiwa TP Mazembe ambazo zilikuwa ni takriban milioni 60, basi kwa sasa mshahara ambao ameboreshewa Clement Mzize pale Yanga haufiki, kwa kuwa kwa mkataba wake unaonyesha atalipwa milioni 40 kwa mwezi, kitu ambacho ni kama amemwacha takriban milioni 20 nzima. Hivyo angeamua kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine kama ofa nyingine ambazo zilikuwa zimemjia kutoka Katari, lakini Tunisia na Afrika Kusini, basi huko angeweza kwenda kupata kikubwa zaidi au mara mbili hapo, kwa kuwa ikumbuke kwamba timu ambayo ilikuwa inatoka Katari ambayo ilitoa ofa ilimpa ofa ya mkataba mnono, lakini na mshahara kwa mwezi ambao angelipwa takribani milioni 75, lakini Esperance de Tunis ambayo yenyewe ilitoa ofa ya kumlipa mshahara zaidi ya milioni 80, hivyo ilikuwa ni kama mara mbili ya ule ambao amepewa kuna klabu ya Yanga. Hivyo wengi wanadai kwamba kitu ambacho vijana watakuwa wajifunze kuweza kujiamini cha kwanza, lakini waweze kujifunza kujua thamani ya mchezaji, kwamba mimi kama mchezaji nina thamani gani hapa nilipo, na hivyo wanaweza kufanya maamuzi magumu kama ya Samatta.